Nguvu za Mungu ilikuwepo, kushangilia sio kilio. Furahini na kufanya nini? Na kushangilia. Lieni na kuomboleza ni wasioamini. Furahini na kushangilia, kwa sababu thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Hiyo ndo response. Heri ninyi watakavyowachukia na kusema maneno mabaya juu yenu, lakini ninyi fanya nini? Furahini na kushangilia. Hiyo ndo response. Joy! Hey, hey. Furahi na kushangilia, sio sikitikeni na kuomboleza. Furahi na kushangilia, sio lieni na kuomboleza. Furahi na kushangilia. Haleluya, haleluya. Tumeelewana mpaka hapo eh? Because that's very important. Response ya mambo ya roho ni ya muhimu. Kwa hata kwenye furaha tunapokea inaambatana na kushangilia. Inaambatana na kufanya nini? Na kushangilia. Kwa nini tunashangilia? Tuliangalia wiki iliyopita. Yesu aliwaambia wanafunzi yake, msifurahi kwa sababu, Luka hiyo 20 ngapi ile? Luka 10, Luka 10 17, 10:17 anasema hivi, lakini wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo anatutii kwa jina lako. Angalia, wamekuja anasema mapepo yanawatii. Alafu furaha yao mapepo yanawatii. Yesu aliondoa hiyo sababu ya kufurahi. Asema kwa jina lako, akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna chochote kitakachowadhuru. Lakini asema pamoja na hayo yote mtafanya demonstration sijui na nini na nini, msifurahi kwa sababu hiyo. Furaha yako ni nini? Mambo yanayodumu. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Sema majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa hiyo ni nini? Sababu ya kufurahi ni nini? Sababu za wokovu, mambo ya milele. Majina yetu yameandikwa mbinguni. Okay. Yanaandikwa kila siku, yameandikwa mara moja milele. Kwa hiyo ukifurahi, kwa hiyo okay. Unaweza ukawa unapita kwenye financial distress, hauna hela, unaweza kufurahi? Eh? Kwa sababu sababu ya kufurahi hapa sio kuwa na hela, kutokuwa na hela. Unafurahi kwa sababu gani? Majina yenu yameandikwa mbinguni. Okay, nafurahije na sina mpunga? Mtu mmoja alisema, mimi nikiwa sina hela siwezi kufurahi kabisa. Nikamwambia okoka vizuri. Unajua kwa nini? When you don't, Biblia haisemi furahini kwa sababu mambo yenu yako vizuri. Okay. Je, umeokoka? Ndio, inatosha kwa sababu ya kufurahi. Kwa sina hela. Hey, leo nitakula nini? Nataka nimeamka asubuhi nakumbuka sina hela ya kula, sina nini, sina mbele. Kuna mtu ambaye ana mbele na nyuma? Sina. Alafu naamka nasema hey, reka yaba. Hey, hey. Woo! Chumbani. Mke wako anakuambia you are not serious. Wewe mwenyewe unajua tu nini? Unacheka cheka hapa. Hapo nyumbani kuna mtu aliyeokoka. Sasa imagine umeolewa na mtu ambaye haamini. Alafu umeamka akiwa hakuna hela, amevimba uso umejaa, kila kitu kimeharibika. Alafu wewe mwenzangu unaamka asubuhi, response ya kwanza, reka bayaka. Hey, asante Yesu kwa sababu ya kazi ya msalaba. Oh kabayaka. Hey, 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 rekeba hayayaya. Hey, kekaraba. Nimeketishwa mahali pa juu palipoinuka pamoja na Kristo. Mimi ni mwanae mpendwa. Hey, kerekeba. Hey, shakaba. Hapo kucheka. Wale kwa wamechanganyikiwa. Lakini that's how you do. Unaamka asubuhi, jana umepigwa kibuti saa 6 usiku. Unachati naye beba, akwambia usiniite hivyo. Nikuite nani? Kuanzia leo mimi na wewe basi kila mtu afuate njia yake. Unalia saa 6 mpaka saa 9. Usingizi unakuja kidogo. Ukiamka asubuhi unafikiri ungefia usingizini.
Ingekuwa afadhali. Ukiamka tu, pei, picha inarudi. Leo ni siku gani? Jana ilitokea nini? Habari inaanza upya. Sasa, oh mimi. Oh mimi Yesu. Ukiamka rakabayase. Mwili unasema mwenzangu, si umepiga kibuti jana? Hekepayaka. Sauti inakuja. Lakini yule jamaa alikuwa anakuspoil. Rekekekekeke. Sauti nyingine inakuja. Utampata wapi kama huyo? Hayayaya. Okayabaya kabaga. Thank you Jesus for your love. Ha, everlasting love. Upendo usio wa kitambo, upendo wa milele. Kekeke. Unakimbia hapa, unakimbia hapa, unakimbia hapa, unakimbia hapa, unakimbia, unanyanyuka unaenda kazini, umesmile. Ukipiga masaa lisaa lizima hivyo, you'll never die of stress. Like, kwa mtindo huo unao respond, tutaanza kununua vidonge vya kuboost immune system. Maana uliipokea, unaanza kuweka na wimbo, kuna wakati nachoka, mimi ni mdudu tu, kuna wakati nazeeka, unisamehe. Unasikia? Kuna wakati. Acheni kusikiza nyimbo za ajabu, mtakufa mapema. Unaamka, hey, kaba. I am supernatural. Hey. The Spirit of God lives in me. Kama unajua Kiingereza unapandisha vizuri sana. I am born from above. Changamoto za dunia haziwezi kunimove. I am immovable. Sema, hey. Mwili unasema, hey. Nakusikia vizuri sasa. Hey, mimi sio ulimwengu. Mambo ya kitambo hayanisirutishi. Born from above. Sasa hivi kuna mtu ananiambia hapa, Apostle wewe uelewi wewe, naelewa. Respond like that. Kwa furaha yetu sio kwa mambo ya kupita. Yesu alitaka kutusaidia namna hiyo, ikaja nini? Kufurahi katika roho. Sasa Yesu hapungui kukupenda. Eh? Wema wa Mungu haupungui kwenye maisha yako. Even if labda unapitia mambo magumu. Lakini ukianza kuinama na kuinuka. Namna nzuri kabisa ya kuomba ukiwa kwenye changamoto, usipige magoti na kulia. Wala usiweke leso karibu. Tupa leso kule. Simama. Hey, kayaba. Rekete. Hiyo ndo response. Hakuna response nyingine kwenye maandiko. Maombolezo ni kwa ajili ya wasioamini. Sasa umepewa na mistari iliyoungwa ungwa. Wako wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Wako jamani, sisi wanawake tumeitwa tuwe waombolezaji. Utakufa. Hakuna wito wa uombolezaji. Acha kunyofoa mistari ya Agano la Kale. Sawa? Sawa. Umeona kikundi cha waombolezaji kwenye Matendo ya Mitume? Kwenye Waefeso? Umeona huduma ya wanawake waombolezaji kwenye Matendo ya Mitume wewe? Kwenye Yesu mwenyewe alikuwa na hiyo huduma. Wewe umetengeneza kwa kutumia picha ipi? Umenyonyofoa mstari kwenye kitabu cha maombolezo ya Yeremia, sijui Yeremia, alafu umeibeba, umetengeneza kahuduma kako special, wanawake waombolezaji. Na wengine kwenye magrupu ya wanawake waombolezaji. Wanasikilizia matukio kwenye nchi. Nini ajali imetokea? We, maelezo ya nini cha kuombea iko kwenye vitabu, sio kusikilizia ajali imetokea, rais amesafiri, uchumi umeyumba. Ndio unakuwa masikizia mabaya ndio muombe. Mabaya kisha amuombi tena. Ndio maana kuna watu unajua hata ukifurahi, hata ukipata mazuri yote, Biblia bado inasema focus kwenye kuomba. Unajua kwa nini? Kitendo cha kuwa na vingi kinaweza kukuharibu pia. Kama ambavyo kutokuwa nayo kinaweza kukutesa, kuwa nayo inaweza kukutesa pia. Unajua kuna mtu akipata gari anaharibika. Gari tu tabia inayumba. Na kuna mtu pia akikosa inayumba. Because the formula is Christ. Whether you have. No, Paulo anasema nayaweza mambo yote. Alafu akataja najua kuwa navyo na kutokuwa navyo.
Kwa navyo it require attitude ile ile. Kutokuwa nayo inahitaji attitude ile ile. Eh? Bwana asifiwe. Mtu mwingine akipata tu aje tena kanisani. Kwa kupata tu mjaribu. Basi changamoto nini? Hela zimeongezeka. Na kikao cha harusi. Unajua ni mwenyekiti wa harusi ya nani? Mwenyekiti wa harusi ya nani? Na ukiwa nazo mwenyekiti unaupata automatically. Unajikuta kila kiti ni cha kwako. Kwenye msiba mwenyekiti. Kwenye harusi mwenyekiti. Kwenye kitchen party mwenyekiti. Kwenye birthday party mwenyekiti. Kanisani unakosa kiti. Kwa sababu umepashapata viti vingi. Hallelujah. Hallelujah. All weather prayer haitaki kupungua. Maombi hayataki kufanya nini? Kupungua. Ukipandishwa cheo usipunguze maombi. Pandisha maombi. Endelea kuomba. Hallelujah. Endelea kuomba. Kwa unaona response ya Yesu anapokaribia kuingia kwenye changamoto, yuko kwenye prayer. Kwa mambo ya roho yana mwitikio wake kabisa ambao uko wazi. Kuanzia kwenye persecution. Sasa niliwaambia juzi, nataka tupite kidogo sababu nafanya revision kwa ajili ya practice. Namna ya kufurahi katika roho, tukaangalia neno agaliao limebeba mambo mengi ndani yake. Kukimbia. Kwa mtu anayefurahi katika roho, unaona akifanya nini? Akikimbia au akikimbia kimbia, treko au listreko. Iko kwenye notes za nyuma, kwa hiyo napita tu kwa haraka. Namba 2, tutamuona akifanya nini? Akirukaruka kama kitoto kichanga kinavyoruka tumboni. Luka 1:44 tusoma. Agaliasis, shangwe. Mtoto alipiga shangwe tumboni. Wamama wanaweza kuelezea vizuri pale, wapiga mateke pale, pa. Ni faster. Kwa ana leap for joy. Namba 3, kicheko. Furahi katika roho kuna kuwepo na kicheko kama a sign of joy au satisfaction. Na tumesoma mistari mingi pia. Tumesoma mistari mingi. Kwenye Zaburi ya 126 unaweza kusoma baadaye wakati tuna practice. Zaburi ya 126 mstari wa kwanza hadi wa pili. Inaendana pia na kuimba. Kufurahi katika roho inaendana na kuimba. Kushangilia, kufurahi katika roho inaendana na kuimba. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume tunaona mitume wakifanya nini? Paulo na Sila wakifanya nini? Wakiimba kama expression. Wakiimba. Kwa mwitikio wa mateso, Matendo ya Mitume 5:41. Wakiwa kwenye mateso walikuwa wanafanya nini? 5:41. Waliteswa kwa ajili ya Injili, walipigwa viboko 70. Wamasai ukipigwa viboko 70 unaweza ukachanganyikiwa kabisa. Matendo 5:41, tasoma tu kwa haraka hizi. 5:41 unaona nao wakatoka katika lile baraza baada ya kupigwa. Angalia huko juu. 40 anasema hivi, wakakubali maneno yake Gamalieli, nao walipowaita mitume wakawafanya nini? Msome wote. Wakafanya nini? Sasa unajua unaweza kufikiri walipokuwa wanapigwa wale wakina Petro, unajua Petro ni mtu mzima eh. Alafu napigwa. Akasema, usirudie tena eh. Sio nahubiri tu habari za Yesu hapa. Usirudie tena. Au kama mwalimu wako shule ya msingi alipopiga, weka nani hapa? Mali ya serikali chini. Usirudie tena eh. Huwezi kumpiga mtu mzima hivyo. Mtu mzima akipigwa apigwa vizuri. Akapigwa. Na kama walipigwa kwenye baraza, walikuwa wanapiga ni askari. Umewahi kupigwa na askari? Eh? Hujawahi. Kwa sababu hujawahi kuwa chini ya ulinzi. Unajua zamani nani aliyesema jamani kuwa chini ya askari ni chini ya ulinzi? Mbona kama ni chini ya mateso? Kwani anasema jamani niko chini ya mateso? I am under arrest. But you are not resting. Unavua viatu, unafunga mikono inafungwa huku. Unaburu. Kwenye nchi za wenzetu naona wanajitahidi kidogo. Bongo under arrest. Askari wa Kirumi under arrest. Kabla hujafika kwa Pilato umekula. Umekula vya kutosha.
Kwa unaona kabisa askari ndo makuhani hawapigi jamani. Wanaopiga ni nani? Askari. Wametoka kupigwa. Hapo unatoka wanasema unaona imevimba. Umeona mabamsi hapa. Hiyo yule askari mweusi ndo alimpiga sana. Hakuna. Soma mstari wa 41. Wanasema tusome wote pamoja. Okay, kuaibishwa kawaida inaleta furaha. Lakini tayari kuna mentality waliokuwa nayo. Ukiaibishwa kwa jina la Yesu, what do you do? Furahi. Sema apostle, you are not serious. Haiji kirahisi. Sijasema ni hisia zako. Angalia tena huku nyuma. Matendo ya Mitume ni ngapi pale ambapo walipigwa tena biti? Ni 3 eh? 4:29. 4:29. Tusome 4:29. 1 2 3 twende. Mbona wachache wanasoma? 1 2 twende. Ehe. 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 Okay. Wote wakajaa Roho Mtakatifu. Wanajaje Roho Mtakatifu? Hapana. Ina maana kulikuwa na movement za joy ndani yao. Kumbuka matisho eh? Response yao ni nini? Joy. Joy ni namna mojawapo ya kufurahi katika roho. Kujaa Roho Mtakatifu, si ndio? Kwa ina maana wengine wanafikiri Roho Mtakatifu alienda akawa anasukuma lile jengo. Hapana. Kilichofanya wasikie mtikisiko kwenye ile jengo ni wakina Petro. Wametoka kupigwa. Unajua mtu mzima unawaza nimepigwa. Lakini hey, rekabayaba. Hekeke. Sasa mko kama 120. Ile jengo linafanyaje? Lazima usikize. Nyie tu hapa mkirukaruka, kakae pale chini usikizie ile jengo. Pakatikiswa na roho na wale watu with the joy, kwa furaha. Kwa kufurahi katika roho sio jambo ambalo halina mwitikio. Kumbuka ni matisho, wamepigwa biti. Na walipotoka pale walienda kuhubiri au waliacha? Eh? Walifanyaje? Wakanena. Mmeambiwa msiseme, alafu mnarudi kusema. Alafu umeambiwa na authorities, mamlaka iliyopo serikali yenye nguvu. Unafikiri ni agizo dogo? Mkuu wa mkoa ametangaza, sitaki nisikie tena watu wanasema habari za Yesu Dar es Salaam. Unajua ukisema hilo tangazo maana yake vikosi vinatakiwa vifuate. Na unajua wakati wa utawala wa Kirumi makuhani walikuwa wakitangaza kitu, wanao execute ni nini? Askari. Kwa hiyo you na act the word of God, lakini against the government, against the leaders of the temple. Maagizo ya viongozi wa hekalu. Unafanya. Unafanya. Sasa mume wako tu amekwambia sitaki tena unasikia unahubiri habari za Yesu. Mungu, kwa nini uliruhusu niolewe na huyu mtu? Nataka uolewe na mume wa nani? Nataka huyo amuoe nani? Fanya nini? Furahi. Usifanye nini? Usilie. Usifanye nini? Usilie. Ingia kwenye mahali. Kama hauna sehemu, mimi nasemaga eti bora uende tu utafute pori fulani uanze kushangilia. Dar es Salaam sijui kama kuna pori gani. Arusha kilikuwa kikiumana na panda mlima Duluti. Nikipiga sauti na sauti yangu inaenda juu. Lakini inanisaidia mimi. Haleluya. Inanisaidia mimi. Kanisani, unaenda tunaingia kanisani, you make a lot of shout. You rejoice, you speak in tongues.
Wanena kwa lugha. Ndio namna ya kucombat hiyo situation. Ila ukihuzunika na kusononeka ni mwanzo wa kuacha uliokuwa unayafanya. Mwitikio mbaya wowote kwa changamoto yoyote, hata kama sio kwa ajili ya Injili, hata kama changamoto za maisha, ni kuhuzunika na kusononeka. You are killing yourself softly. Is a way out of dying. Lakini mitume anafanyaje? Kwanza, pamoja na changamoto hizo, wanasubiriwa, wamefunga mageti, wanaomba, wanashangilia. Haleluya. Umeona hiyo eh? Umeona eh? Kwa walikuwa wanashangilia kwa sababu ya mateso. Lakini pia ukuaji wa kiroho, Matendo 11:23, soma juzi. Hata tunapoombea ukuaji wa kiroho waamini, tuwashangilia kwa sababu tunapokea ukuaji wa kiroho. Matendo ya Mitume 15:31 pia ukuaji wa kiroho. Kwa tunafurahi kwa sababu ya mambo ya mbinguni. Tunafurahia mambo yanayohusu huduma. Haleluya. Kwa furaha katika roho inakusaidia kutunza mazingira ya furaha wakati wowote kwa kuangalia mambo yanayodumu, sio mambo yasiyodumu. Not looking at temporal things but eternal things. Haleluya. Okay, kwa ukiambiwa una uzima wa milele inatosha kufurahi? Umehesabiwa haki inatosha kufurahi? Eh? Umelipiwa deni inatosha kufurahi? Jina lako limeandikwa mbinguni inatosha kufurahi? Unao uzima wa milele inatosha kufurahi? Eh? Umesamehewa dhambi zako zote inatosha kufurahi? Can you respond that with joy? Yes. Tumeelewana mpaka hapo? That's how you do it. Sasa, angalia namna ya kufurahi kusoma kwenye unabii wa Isaya, utacheka sana. Isaya wakati anatabiri juu ya kiumbe kipya, Isaya ni nabii, kwa hiyo alikuwa anatabiri, akitabiri juu ya wale waliofikia Sayuni. Isaya anasema maneno yafuatayo. Isaya 35 mstari wa 10. Tusoma mistari kidogo ya Isaya 35 mstari wa 10. Angalia Isaya anavyosema jamani. Isaya hapa ukisoma kuanzia Isaya 1, huu purely ni unabii juu ya wokovu. Tusome usikie. Okay. Njia nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi. Hiyo ni nini? Nyika na mahali palipo ukiwa. Mahali palipo ukiwa maana yake pasipo na roho wa Mungu. Unakumbuka eh? Uchambuzi wa yule mwanamke, si ndio? Mwanamke Msamaria. Maji nikupayo utapata kiu kamwe. Kwa nyika na mahali palipo ukiwa patafanya nini? Patafurahi. Jangwa litashangilia na kuchanua kama waridi. Hizi zote ni vitu ambavyo hutegemei kuviona. Jangwa litachanua maua jangwani. Salvation is impossible work for men, but it's a possible work for God. Ndio maana jangwa litachanua. Mahali pakame patafanya nini? Nyika na mahali patafurahi. Ndio maana ameendelea kuelezea kutieni nguvu mikono iliyo dhaifu, fanyeni imara magoti yanayolegea, waambieni walio na moyo hofu, jipeni moyo, usiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Umeona kuwaokoa ninyi? Okay. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa, masikio ya viziwi yatazibuliwa. Unajua kwa nini Yesu alikuwa anaponya namna hii? Vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Ilikuwa ni sign, ishara za kufundisha habari za wokovu. Mnakumbuka eh? Miujiza hii ilikuwa ni ishara. Yohana anaandika. Kuna miujiza mingine mengi ambayo Yesu alifanya ambayo hayakuandikwa kitabu hivi. Anasema haya yameandikwa ili muamini kwamba Yesu ni nani na Kristo, na kwamba mpate uzima wa milele. Lengo la miujiza hiyo. Kwa viziwi kuona, vipofu hivyo hivyo eh? Viziwi wakiona fresh na vipofu wakisikia. Sawa tu. Viziwi kusikia na vipofu kuona ni expression of salvation. Hallelujah. Anasema Anasema ndipo macho yafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana nyika maji yatabubujika na vijito jangwani, na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu kutakuwa chemchemi za maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi. Hizi zote ni nini? Ni redemptive works. Vitu vilivyokufa vinakuwa hai. Angalia anavyoeleza. Na hapa atakuwa na njia kuu, na njia hiyo itaitwa njia ya utakatifu. Umeiona hiyo? Kwa ni nini? Wokovu. Kuokoka si ndio kutakaswa? Anasema wasio safi hawatapita juu yake, maana yake wasioamini, si ndio?
Bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Angalia anaposema hapo, hapata kuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake, hataonekana hapo, bali waliokombolewa. Angalia, amehamisha, ameita watu, ameondoa jangwa, ameondoa milima, ameondoa nyika, amehamisha kutafsiri alichokuwa anasema. Waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Was it salvation? Yeah. Ilikuwa ni ukombozi. Ilikuwa ni ukombozi. Ilikuwa ni ukombozi. Angalia maelezo yake. Na hao waliokombolewa, mstari wa 10, watarudi, watafika Sayuni. Wangapi wanajua tumefika Sayuni? Waebrania 12 nasemaje? Bali ninyi mmefikilia Sayuni. Kwa hiyo ulikuwa ni unabii. Kwetu ni nini? Halisi. Halo! Sayuni ni wapi? Ndani ya Kristo. Agano la Kale wanatumia Sayuni kusymbolize ndani ya Kristo. Iko kwenye Waebrania 12:28 mpaka 29, kuanzia pale 18 mpaka 29. Bali ninyi mmefikiria Mungu pamoja na kundi la malaika. Hiyo ni nafasi ya waamini. Angalia anavyoelezea tena. My God. Asema wakiimba, wakifanya nini? Is kuimba sign of joy, mnakumbuka? Kiimba, Na furaha ya milele. Sema ya milele. Unajua ya milele maana yake nini? Moja, ya kweli, pili, inayodumu. Halo. Furaha ya aina gani? Ya milele, alafu inayodumu. Furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Maana yake watakuwa na furaha wakati wote. Furaha ya aina gani? Ya milele. Wakiwa hawana hela watafurahi. Wakipigwa kibuti watafurahi. Wakifiwa watafurahi. Wakichelewa kuolewa watafurahi. Eh? Wakifukuzwa kazi watafurahi. Nini nyingine jamani kinachosumbua watu? Wakichelewa kuoa watafurahi. Unajua kwa nini watu wakichelewa kuoa inaweza ikawa fresh kuliko kuchelewa kuolewa? Kwa sababu pressure mara nyingi watu wanaweka kwa wanawake. Na wanawake wanaonekana kuchelewa kuolewa una udhaifu. Sio kweli. Labda hajazaliwa anayekufaa. Sasa furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Alafu asemaje? Some wote. Muona kicheko? Eh? 1 2 3 twende. Eh? Okay. Kama zitakimbia maana yake they can be present. Kwa inayofanya ikimbie ni nao ni nini? Response yao ya furaha, rejoicing. Huzuni na kuugua fanya nini? Itakimbia. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Hiyo ni Isaya 35. Ameirudia pia. Haleluya. Amerudia kwenye Isaya ngapi? Eh? 51:11. Tusome kidogo hapo. Tusome wote. Mmefika? Mmefika? Hem, tusome kuanzia 9. 1 2 3. Mbona amka ziko mbili? Mmeenda haraka. 1 2 3. Amka. Watu gani? Waliokombolewa wanaambiwaje sasa?
Ehe. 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 Huzuni. Muona tena? Kwa sehemu nyingi ametaja tena eh? Haleluya. Huzuni na kuugua zafanya nini? Vitakimbia. Angalia tena kwenye nani? Zaburi ya 126. Mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 126 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa umeona kicheko, umeona kukimbia, umeona kuruka, umeona kufurahi, umeona kuimba. Zote zipo eh? Good. 126 mstari wa kwanza. Hapa tunaona utabiri pia. Umeona Sayuni tena inatajwa eh? Sayuni tena inatajwa. 1, 2, twende. Ehe. Tulikuwa kama nini? Ehe. Sema kicheko. Sema kicheko. Sema kicheko. Mara ngapi unaona kicheko hapa? Tatu eh? Ah, tatu, yes, sorry, mara tatu. Kicheko. Kwa sign ya mtu aliyekombolewa, tutamuona akifanya nini? Mojawapo hiyo. Kufurahi kupo. Kurukaruka. Kuruka utaiona tu. Ehe. Na ulimi. Okay, nani amewahi kupiga kelele ya furaha? Hem, piga nani mmoja hapa anipigie kelele ya furaha hapa? Haki ya nani? Hamna. Nikisema tupige, hem tupigeni kelele za furaha. Ndugu zangu, natafuta jambo la kuwafurahisha naloshikika, maana ya rohoni sasa mtafanyaje? Kwa mtu akiambia furahi, hiyo ni kufurahi au kumshangilia mtu? Hey, hey! Woo! Hajawahi kufurahi. Nilikuwa naangalia sio kibonzo, kwa serious. Dada mmoja jamaa amepiga goti, anataka kumvalisha pete. Kila akiona pete. Sijasema amepata ukombozi wa milele. Pete. Pete. Sio ya ndoa, ya uchumba. Na inawezekana ikawa hata sio dhahabu. Lakini pete. Haya, mlete kanisani. Furahi katika roho. Hallelujah. Okay. Ukiwaambia furahi katika roho alafu yule dada akakushinda aliyekuwa anafurahia pete, tutakutafutia spirituometer tupime ukiroho wako. Asemaje hapo? Ndipo aliposema ehe. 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 Okay, ngoja niwaulize. Ninyi Bwana ametendea mambo makuu? Are you sure? Umetendewa mambo makuu? Una uhakika? Una uhakika? Mwenye uhakika asimame. Nani ametendewa mambo makuu na Bwana kweli? Shangilia kama aliyetendewa mambo makuu. Hey, hey, hey. Aya ya. Angalau mtu akiona anasema huyu kafanywa nini? Yaani kama isipoleta question, nini kimempata bado? Angalia inavyoendelea pale. Ehe. Asema ndipo Ina maana walisikia au waliona? Either walisikia au waliona. Nikija hivi kweli inaweza ikakufanya uwaze kama nitendea mambo makuu hivi. Nimetembea nimeweka mikono hivi. By accident uwaze kwamba nimetendea mambo makuu, haiwezekani. Hivi. Hata nikitembea tu kwa haraka hivi hivi, mtu aweza akajua umetendewa mambo makuu hivi. Ai, bado ila hey! Sasa, Apostle umeokota nini? Haleluya. Na kweli nimeokota na uzima wa bure. Sikuokota huko. Hiyo leo uzima wa bure. Sijalipia chochote. Kwa kupenda kwake mwenyewe alinizaa kwa wema wake mwenyewe. Sio ya bure hiyo. Mpaka uokote milioni 10 ndio utafurahi. Ndugu yangu, na hiyo biashara yako ambayo kila siku unapata 1000 faida. Utasubiri sana. Unaweza ukaanza kuja kufurahi 2045. Utakuwa umechelewa sana. Ndio maana tumepewa mambo ya milele ya kutazama ili tufurahi. Angalia. Angalia hapo sema. Hem, tuendelee kusoma. Ehe. Ndipo waliposema ehe, tumetendewa mambo makuu eh. Mstari wa 3. Ehe. Tulifanya nini? Okay. Kwa kila siku ukitafakari kazi ya msalaba ni jambo kuu lilotendewa. What is so much important kwako kama kazi ya msalaba? Nini ambacho unajua ni kitu ambacho ndio maana akasema hivi, dhabihu ya Yesu Kristo ni dhabihu ya milele. Case closed. Deal done. Settled forever. Can I rejoice about that? Can I hear somebody rejoicing about that? Hey, hey. Ay, ay, ay. My, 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 my. Hey, KK. Ah. Hallelujah. Ngoja kidogo. Leo lazima tu practice vizuri. Yo. Ah, I got it. Hallelujah. Furaha ya milele. Furaha ya milele. Una mazingira mwamini anatakiwa kucontain furaha all weather. Hallelujah. Hallelujah. Angalia. Angalia kwenye Malaki. Malaki ngapi hiyo? Malaki ngapi? Kurukaruka kama ndama. Okay. Unajua maana ya siku ile? Kwenye Biblia umejifunza maana ya siku ile, tunajifunza eh? Ni unabii juu ya siku ya ufufuo wa Yesu Kristo, si ndio? Ufufuo wa Yesu Kristo ndio ushindi wa Mungu dhidi ya dhambi na mauti, si ndio? Tumepata wokovu wapi? Kwenye ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa Malaki alikuwa anatabiri siku hiyo kama Yoeli alivyotabiri siku hiyo. Mnakumbuka eh? Good. Twende Malaki 4. Malaki 4. Angalia mstari wa kwanza, tuanze wa kwanza. Twende pamoja. 1 2 3. Aha. Pause kidogo. Unajua unasoma habari za nabii eh? Nabii alikuwa na mambo mangapi? Mawili. Sheria ya Musa, si ndio? Kwa lazima ataandika habari za hasira ya Mungu, si ndio? Sawa? Kwa hiyo usisahau hiyo. Ni kama ambavyo tulimrekebisha Isaya, mnakumbuka ile? Siku ya kisasi cha Mungu wetu. Yesu aliponukuu akaondoa neno kisasi, unakumbuka eh? Good. Kwa huyu nabii naye ataweka makorokoro, msisahau eh? Ah, twende. Ehe. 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 Ameandika hukumu hapo huyo nabii, si ndio eh? Mstari wa pili nasemaje? Ehe. Mnao licha maana ya kuamini, unakumbuka eh? Jina, mnakumbuka maana ya jina eh? Kufa, kupata mateso, kufa na kufufuka kwake. Ehe. Je, unayo haki kwa sababu ya jina lake?
Jua la haki litafanya nini? Linafanya nini ile jua la haki? Ehe. Wow, lenye kufanya nini? Haijaishia hapo. Ehe. Eh? Eh? Unajua ndama? Okay. Nani amewahi kuona ndama akicheza cheza? Sasa waliokombolewa, nabii alipoona akaona furaha yao. Alafu akaimagine ni kama ndama wa mazizini. Okay. Nani hapa anaweza akashangilia kama ndama wa mazizini amefunguliwa kutoka nje? Eh? Walikuwa kama ndama wa mazizini. Mimi ni Masai, nimefuga kidogo. Ukimfungulia ndama, cha kwanza speed. Anapiga kwanza marathon. Akitoka tu akapiga. Alafu anashangaa kidogo. Akiona kuna mtu anamfuata, anapiga tena, anapiga tena, anapiga tena, anapiga tena. Yaani kama vile ameona huu ndio uwanja wangu wa nyumbani. That's the kind of a joy mtu aliyekombolewa anatakiwa kuexpress. Hallelujah. Nabii aliona wakishangilia kama ndama waliofunguliwa wakatoka nje ya zizi. Eh? Tulikuwa tukifanya nini? Tukifurahi. Furaha ya milele inakuwa wapi? Juu ya vichwa vyao. Mitume walipokuwa wakipigwa wanafurahi. Ndio maana kwenye Wathesalonike wa kwanza, kaa kidogo alafu turudi tena. Wathesalonike wa kwanza tuanze, andika Wathesalonike wa kwanza 5:16, andika 5:16. 5:16. Andika na Wafilipi 4:4. Okay. Ngoja niwachekeshe kidogo. Yesu alisema furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni, si ndio eh? Au kwenye kitabu cha uzima, si ndio? Angalia Wafilipi 4, rudi nyuma, soma 3. Naam. Tuende pamoja. Naam. Wafilipi 4:3, 4:3 amuoni. 1 2 3 twende. Ehe. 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 Wanawake hawe. Ehe. Ehe. Anasemaje juu yao? Unakumbuka Yesu na majina kwenye kitabu. Alafu anasemaje? 4 anasemaje? Siku ngapi? Is that possible? Kufurahi katika Bwana siku zote. That is possible. Kwa sababu hiyo ni furaha katika nini? Sio furaha. Furaha katika Bwana ni kufurahi katika Bwana sana kusema furahi katika Roho. Kwa sababu Bwana ndiye Roho. Sawa? Ehe, furahi katika Bwana. Ehe. Hii ni kusisitiza eh? Okay. Kataja hapo watu ambao wameweka kitabu cha uzima. Alafu kifuatacho anasema furahini katika Bwana siku zote. Ni sawa na kusema furahini katika Roho siku zote. Siku ngapi? Okay, hii ni inategemea mazingira ya nje. Inategemea umekula nini? Inategemea umevaa nini? Inategemea umepandishwa cheo. Inategemea umeshushwa cheo. All weather joy. Rejoice. Wathesalonike wa kwanza 5:16. 5:16. Umefika? Amefananisha kufurahi katika Roho na kuomba. Ina maana haya mambo naweza kufanya pamoja. Andika hivi, kufurahi katika Roho unaweza ukafanya pamoja na maombi. Zote zikawa vitu ambavyo unafanya kila wakati. Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 16. Umefika? Tunaweza tukasoma. 1 2 3 twende.
Turudie tena. 1 2 3 twende. Siku ngapi? Moja Kiingereza anasemaje? Rejoice. Rejoice. Rejoice evermore. Rejoice evermore. Ni sana kule anasema rejoice always. Always means evermore. Maana yake bila kuwepo na kitu cha kukata. Mstari wa anasemaje? 17. Ombeni bila. Kiingereza anasemaje? Aha. Kwa hiyo we don't cease rejoicing, we don't cease prayer. Kwa hiyo tunaweza tukafanya zote kwa wakati mmoja. Eh? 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 Kwa tunaweza tukawa kwenye kufurahi huku tunaomba. Yesu alifurahi huku anashukuru, si sawa? Eh? Kwa haya ni mambo ambayo yanafanyika kwa pamoja, prayer and rejoicing, kufurahi na kuomba. Ndio maana unaweza ukawa unaruka, hey, rakabaya, si unaomba hapo? Umeelewa sasa? Umeelewa sasa? Kwa furahi siku ngapi? Siku zote. Tunafurahia mambo gani? Mambo ya dumuyo. Tupite kidogo hapa alafu tutapata dakika chache hapa. Isaya 12. Isaya 12 2 hadi 3. Msaidie huyo mtoto. Isaya 12 mstari wa 2 hadi wa 3. Umefika? Waliofika waseme ndio. Mnaweza kusoma? 12 ngapi? 4 hadi 12 4 hadi 5. Umeandika 2 hadi 5? Eh? Ah, basi nitakuwa nimesema iliyoko kichwani. 12 4 hadi 5 iko hapo chini. Rekebisha hapo kama unaandika. 4 hadi 5. Ametenda mambo makuu. Ametenda mambo makuu. Nakumbuka wimbo eh? Ametenda, ametenda, ametenda. Ametenda mambo makuu. Angalia 3. Nasemaje basi? Aha. Mnamkumbuka yule mwanamke kisimani na shule ya wokovu. Yesu alikuwa anarifaa nini? Isaya 12, si ndio eh? Katika visima vya wokovu. Aha. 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 Okay. Unajua sita ni muhimu sana. Sita anasemaje? Tuliza boli. Rudia tena. Aha. Aha. Wewe ni nani? Au hamjui? Ngoja tuende kwenye Waebrania. Alafu tarudi kwenye 12, sawa eh? Waebrania 12. Turudi kwenye Isaya 12. Waebrania 12. Waebrania 12 mstari wa Okay, alikuwa anatofautisha Sinai na Sayuni. Tuanze mstari wa 10 na ngapi? 18. 1 2 twende. Hapana. Waebrania 12 mstari wa 18. 1 2 3 twende. Ngoja. Kwa sisi hatukufikiria mlima wa aina hiyo. Ni mlima wa, si ndio? Ni mlima Sinai ulikuwa sio mlima wa wokovu. Ni mlima wa hatari, si ndio? Sio Sayuni, sawa? Mhm. Aha. Wala wingu jeusi, ehe. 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 Ilikuwa ni hatari eh? Ehe.
Ehe. Ehe. Umeona ilivyo hatari eh? Ehe. Ya kutisha. Ehe. Nani? Mpaka Musa ametetemeka. Huo mlima tunaambiwa hamku. Tumefikiria mlima gani? Ehe, 22. Ehe. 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 Tumefikiria hapo. Eh? Hapo ndipo ilipotolewa dhabihu ya Yesu Kristo kwenye Sayuni, si ndio? Angalia anavyoelezea 12 sasa. Rudi kwa Isaya 12 mstari wa 6. Kwa hiyo mwenyeji wa Sayuni kama umefikiria maana yake wewe ni nani? Mwenyeji. Kama umefikiria Sayuni wewe ni nani? Kama umefikiria Sayuni wewe ni nani? Kama umefikiria Sayuni wewe ni nani? Kwa hiyo mwenyeji anafanyeje? 6 1 2 3 twende. Ehe. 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 Mbona alivyosema? Paza sauti, piga kelele. Hapo kuna ustaarabu? Tuambiane jamani. Kwenye kupaza sauti piga kuna ustaarabu? Kwenye kupiga kelele kuna ustaarabu? Kelele ni muziki. Kelele ni sauti sio na mpangilio. Everyone is making in his direction. Hallelujah. Umeona sasa jamani, watoto wameamka. Kwa hiyo wale waliokombolewa tusimame sasa. We are going to practice joy. Dakika kadhaa hivi. Furahi katika roho. Sababu ya kufurahi ni kwa sababu majina yetu yameandikwa mbinguni. Majina yetu yameandikwa kitabu cha uzima. Tunafurahi, tunaitikia, tunashangilia. That's the reason for joy. Rejoice. Ametenda mambo makuu. Ametenda mambo makuu. Waimbaji waje wachache washike mic hapo. Ametenda mambo makuu. Ametenda mambo makuu. Huyu Yesu ametenda mambo makuu. Bwana wetu ametenda mambo makuu. Ametukomboa, ametenda mambo makuu.
Yesu ametenda, tenda mambo makuu.
Ametutakasa, ametenda mambo makuu.
Yesu ametenda,
Ametenda mambo makuu.
Yesu ametenda,
Ametenda mambo makuu.
msamaha wake,
Ametenda mambo makuu.
uzima wa milele.
Ametenda mambo makuu.
Yesu ametenda,
Ametenda mambo makuu.
Baba ametenda,
Ametenda mambo makuu.
ametutakasa,
Ametenda mambo makuu.
ametufanya wana wake.
Ametenda mambo makuu.
Hey, Yesu ametenda,
Ametenda mambo makuu.
msamaha wa bure.
Ametenda mambo makuu.
Ametenda, ametenda, ametenda,
Ametenda, ametenda, ametenda.
hey,
Ametenda mambo makuu.
Yesu ametenda,
Ametenda, ametenda, ametenda.
hey,
Ametenda mambo makuu.
Yesu ametenda,
Hey!
Ametenda, ametenda, ametenda.
Baba
Ametenda mambo makuu.
Mshangilie Baba kama aliyekutendea mambo makuu.
yeah.
Hey, shabaya. Reba ya bazaya. Hey, hey. Hey, shekeba. Ayaya. Ametenda mambo makuu. Ametenda mambo makuu. Ametenda mambo makuu. Ayaya. Amenitakasa. Ameniosha. Amenitakasa.
Amenikomboa, ameniondoa kwenye giza, ameniweka kwenye nuru yake ya ajabu. Hey, hey. Ay, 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 ay. Hey, baya baso. Ha, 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 ha. Hey! Ay, ay, ay. Hey! Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Waliokombolewa wanashangilia, waliokombolewa kwa sababu ya ukombozi. Ay, ay, ay. Hey! Hey! Daudi anasema, angalia, Daudi anasema tulikuwa kama waotao ndoto. Unajua kwa nini? Imagine miaka mingapi umefight kutafuta ukombozi wa milele. Unajitahidi. Unajitahidi. Angalia, wengine hapa wamepigwa kutoa sadaka za ukombozi. Wamelipa. Lakini nagundua Yesu amekupa bure. Yesu amekupa bure. Yesu amekupa bure. Yesu amekupa bure. Hey, ay, ay, ay. Hey, hey. Ah. Umelipiwa deni. Umelipiwa deni. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia.
Ni
Kosi daiwi. Kosi daiwi. Deni ya dhambi yafanya nini? Can you rejoice about that? Hey. Hey, hey. Hey, hey, hey. Ay, ay, ay. Hey. Ah. Ay, ay, ay. Zamani unaamka asubuhi unasema hey, mawazo, maneno, matendo, unaanza kudownload, unakuwa sin conscious. Ulipojua kwamba Yesu kwa sababu moja amekutakasa milele, ukiamka sema asante kwa sababu ya msamaha wa dhambi unaodumu. Hey, shapaya. Ah. Ay, ay, ay. Hey. Ah. Ndio maana mmoja akamwambia nimelipiwa deni. Lipiwa deni, nimelipiwa deni, mwenzenu sidaiwi tena, nimelipiwa deni. Hey, lipiwa deni, nimelipiwa deni, mwenzenu sidaiwi tena. Hiyo ni kazi ya Yesu. Hiyo ni kazi ya Bwana Yesu. He did once and forever. Imeisha. Nimelipiwa deni. I can rejoice about that asubuhi. Naweza nikarejoice mchana, naweza nikarejoice usiku. Why? We trust him. Haya ya. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa. Nasikiliza, Mungu ana tabia ya kuandika na kufuta, kuandika na kufuta. Hicho kitabu kitachanika. Good news, kuandikwa kwenye kitabu cha uzima ni kukaa katika Kristo. Na tukifika hapo tumeketi pamoja naye. Hakuna kuhama. Tumeketi pamoja naye. Tumeketi pamoja naye. Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na usultani na kila jina litajalo. Zaidi ya yote ametufanya kwa watoto wake. Ametupa roho wake. Hey! Aya ya. Tunaweza tukafurahi wakati wote kwa ajili ya hiyo. Hallelujah. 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 Tunaweza tukafurahi wakati wote kwa ajili ya hiyo. Can you rejoice about that? Hallelujah. Can you rejoice about that? Can you rejoice about that? Hey, rejoice about that. Rejoice about that. Ay, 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 ay. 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 Yes. Ah, ah. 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 Hallelujah. Ukinunua gari unafurahia leo, kesho unapata ajali. Lakini hii hata kifo hakiwezi kuondoa. Yesu alisema hivi, hey, milele wala hatapotea kamwe. Ndio maana aliposema mbele ya kaburi la Lazaro alisemaje? Yeye aniaminie mimi hata ajapokufa atakuwa anaishi. Hii ni zaidi ya kuvuta oxygen. Ni zaidi ya kuondoa carbon dioxide. If I'm not breathing, I am safe. Can I rejoice about that? Ay, ay, ay. Hey, hey. Hey. Hey, hey, hey. Ah, ah. Ah. Hey.
Hey! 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 Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Hey! Ha. Tumevuka mautini, tumeingia uzimani. Hatuko miongoni mwao wasitao. Wanaosita wanaimba na kusema jitahidi uingie mbinguni. Jitahidi uingie mbinguni. Biblia inatuita sisi sio wageni tena, bali wenyeji wa nyumbani mwake Bwana. Tu ni wenyeji. Hey. Wanaojitahidi kuingia mbinguni hawezi kuwa na furaha, kwa sababu jitihada zao zinafeli, wanapatia wanashindwa, wanapatia wanakosa. Wako leo kidogo, kesho wamepotea. Wanahisi wameokoka, wakiingia kwenye ndege wanatubu, wanajitakasa. Kwa nini? Hakuna uhakika. Lakini tulipojua ya kwamba dhabihu ya Yesu Kristo ni dhabihu ya Mungu, sio zaidi ya dhabihu ya wanyama, tunasema we are safe. Ndio maana nasema tumeokolewa. We are safe. Neno wokovu ni neno soteria, maana yake safe. Safe. To a place of safety. We are not trying to take care to gain heaven. No, we are careful because we are people of heaven. Ayaya. Hatujitahidi kutenda mema ili tuwin mbingu. Sisi ni raia wa mbinguni, tunatenda kama watu wa mbinguni. Hatuenendi kwa upendo ili tuwe watu wa mbinguni. Sisi ni watu wa mbinguni, ndio tunaenenda katika upendo. Ayaya. Ayaya. Ndio maana mwenendo wetu mwema inaitwa tunda la Roho. Ni tunda kwa sababu kuna mbegu inaitwa Roho ndani yako. Haya ya. Hatutendi matendo mema ili tumuini Roho. Tunaye Roho ndani yetu. Amekuwa, angalia, amekuja kama muhuri, seal. Muhuri hautolewi. Mihuri ndio inaonyesha kwamba imefungwa hii. A seal is a place of ownership. Ukienda kwenye maduka wanaambiwa kwenye receipt wanaandika goods once sold cannot be returned. Tukija kwa Yesu, ukinunuliwa umenunuliwa, utoke uende wapi? Maana mwenye mali anao nguvu zote. Tumemilikiwa na Baba. Anajisikia raha kutuita watoto wake. Na sisi hatuoni shida kusema sisi ni wana wa Mungu. We have his inheritance. Sisi ni warithi pamoja na Kristo. Hey. Kama ni warithi, maana yake tuna DNA yake, tuna mwenendo wake, tuna tabia yake, tunaweza kuenenda kama alivyoenenda. Tunazo nguvu zake. Ndio maana tunaweza kuweka mikono juu ya wagonjwa na wakapata afya. Yesu alisema yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo atazifanya, naam kuliko kuliko hizo, kwa sababu naenda kwa Baba. Kwenda kwa Baba alikuwa anazungumza habari za ufufuo wake. Akifufuka anakaa ndani yako, anaendelea kufanya kazi yake. Hallelujah. Can you rejoice about that? Haya ya. Haya ya. Hey. Hey. Hey, hey. Somebody, somebody rejoice. Somebody rejoice. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Unajua, unapojifunza kurejoice, unaona kama vile unaigiza. Lakini ukitaka ushinde, ushinde, toka kwenye kiti anza kuruka. Zamani siku ya kwanza na rejoice sana, hivi ni kweli kweli. Kadri ninavyoitazama kazi ya msalaba sema, mwanangu hii kitu huwezi kukalia kwenye kiti. Unakaaje? Eh? Unakaaje? Akarabaso. Meketayaka. Yake poya saka. Can you speak in tongues? Can you rejoice? Epa ya bazahe. Ayayayaya. Ah. Hey! Hey! Hey, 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 hey. Ayaya. Unajua magonjwa mengine yanakaa kwenye moyo wenye huzuni. Eh? Yanakaa kwenye moyo wenye, wenyewe kwa kwenye huzuni. Biology anasema hivi, mwili unakuwa kwenye sympathetic system. Maana yake hiyo ni abnormal. Para ndo normal. The more you stay in abnormal, ndivyo unapoenda kucontain magonjwa zaidi. Ndio maana hata ukipingwa, hutakiwi kumeditate kupingwa kwako. Ukitoka unasema, yay! Ijapokuwa amenipiga kwa ajili ya Bwana wangu, I rejoice, I rejoice, I rejoice. Rafiki yangu yule ameniacha kwa sababu ya Bwana, I rejoice, I rejoice. Chochote ambacho kimefanyika kwa ajili yako kwa sababu ya Kristo, anasema furahini na kushangilia. Sio furahi na kunyamaza, furahi na kushangilia. Make some noise somebody.
Aya ya. Hey hey. Hey. Woo! Hey, hey. Hey. Aya ya. Siwezi kuona aibu kwa sababu hiyo. Sionei aibu Injili, sionei haya Injili. Sio tu iliyoniokoa, lakini kufurahi kwa sababu ya hiyo sionei aibu. I rejoice. I have too much joy. I have too much joy. I have too much joy. Ndio utaelewa kwa nini jamaa alisema the joy of the Lord is my strength. Okay, niliwaambia juzi kama Mungu anaimba tutajuaje? Tutatuona wana wa Mungu akiimba, ndio expression. If the joy of the Lord is my strength, the joy of the Lord is my joy, I can express. In joy of the Lord there is strength. Ndio maana unaweza kuifanya mikono iliyolegea iwe na nguvu. Njia mojawapo ni nini? Joy. Kufurahi. Agalia. Agalia. Hallelujah. You jump. You run. You laugh. You sing. You dance. You are. Hayaya. Practice it. Fanya hata ukiwa peke yako nyumbani. Come on. Umetoka kazini umeambiwa angalia tukifukufuze. Ngoja niangalie. Come on, rejoice. Rejoice. Alafu kesho utarekebisha mambo mengine kazini. Sasa, shosti, na siku hizi umeanza kuhubiri hubiri tu vitu vya ajabu ajabu. Mwenzangu, uoni aibu? Unafundisha vitu vipya vipya tu. Mwenzangu, mbona kama vile uko Freemason? Hiyo sio dini ya mashetani kweli umeenda. Wow. Ukiambiwa Freemason, ha, I am not just a Freemason, I am a free man in Christ. Hey! Ha ha ha. Usichukue kama ni very negative. No, I am a free man. Sema, ha? Nyie mtakuwa ni wenye dhambi. Hamna shida. Bwana wangu alimuita mlafi, mlevi na rafiki wa wenye dhambi. Mmeniita wenye dhambi, basi Yesu rafiki yangu. How can unachukuaje maudhi na makwazo kwa watu wasioamini? How do you why? Unapeleka wapi? Rejoice somebody. Hallelujah. Can you rejoice about that? Hey, shakayaba. Ay, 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 ay. Hey, hey. Hey, hey. Ah, ah, ah. Ay, ay, ay. Hey. Nafurahia kuwa makao ya Mungu. Nashangilia sababu Yesu amelipa deni la dhambi za. Nashangilia, nashangilia. Hey, sababu Yesu kanipatanisha, kanipatanisha na Baba. Yeah. Hivi unajua kama huna vita na Mungu, utakuwa na vita na nini sasa? If you are not at war with God, where is the war anyway? No war. Paulo akasema ni nini kitakachonitenga na upendo wa Mungu? Akasema ni yaliyo juu, yaliyo chini, uzima, mauti, vitu vyoko chini au vyoko juu, malaika, what? Anasema hata kifo hakiwezi kunitenga na upendo wa Mungu. Kwa hiyo you can rejoice all weather. Hivi unajua mateso ya Paulo, kama Paulo asingejua furaha, angekuwa mtu mwenye uchungu kuliko wote duniani. Watu waliokubonda wakakuacha umezimia, alafu unatoka unaenda kuwahubiria injili tena. You have to be free from hatred, free from uchungu. Huwezi kubeba uchungu wakati unacheka cheka na kufurahi namna hiyo. Namna ya kutafakari yaliyo juu ndio huko kuomba katika, kushangilia katika roho. One more time. Can you rejoice? Can you rejoice for what the Lord has done? Ah. Ah. Hey.
Hey. Hey! Ayaya. Hallelujah. Hallelujah. Furaha yako katika Bwana inatakiwa kubwa zaidi ya furaha uliyopata ulipopata kazi. Kwa sababu kazi unaweza kuachishwa kesho, lakini hii ni ya milele. Inatakiwa iwe kubwa kuliko siku ulipovalishwa pete ya engagement, siku ulipovalishwa pete ya harusi, hiyo kubwa kuliko hiyo. Has to be bigger than that. Siku uliponunua gari yako, my favorite car. You have your favorite salvation always. Your favorite car can become old model kesho. Lakini salvation is not old model, it's a forever thing. Kitu cha kudumu. Hallelujah. Hakibadiliki hichi ndugu yangu. Kipo wakati wote. Hallelujah. Hallelujah. Unayo mambo ya milele ya kuyafurahia wakati wote. Unaweza kununua Harrier. Harrier zamani ilikuwa maarufu, imepoteza sifa. Lamborghini, Ferrari, Mercedes Benz, inaitwa Mercedes Benga. Inaenda inapoteza hadhi. Hata mtu alienda mwezini hana furaha kama ya kwako. Maana kesho atakuta hawe satisfied, anataka tena aende kwenye Mars. Anaenda kwenye Mars bado. Suleiman anatufundisha kwamba furaha iko peke yake katika Bwana. Ameoa mke mmoja, akitafuta furaha wa pili, wa tatu, wa nne, 700, ngoma iko vile vile. Ukipata satisfaction ya kitambo, unataka tena. Kachukua na masiria 300, stand by. Hiyo ni sana mtu mwenye magari 100, kaweka mengine 200 stand by. Akitaka atumie wakati wote. Yet hakuwa na furaha. Anasema it's vanity, ni ubatili mtupu. Akamalizaje? Mche Bwana. Haleluya. Ngoma lazima ianzie kwa Bwana. Huyo ndo alikuwa sherehe moja anachinja madume 900. One party, birthday party. Ng'ombe 900 wanakwenda chini. Lakini anasema ubatili, ubatili. Kwa hiyo there is no physical, earthly material, earthly satisfaction ambayo inaweza kukupa eternal joy. Only in Christ. Mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Shangilia Yesu. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ngoja niwaambie siri. Hiyo kushangilia sio response tu ya furaha. Lakini unaposhangilia unaachilia nguvu. Ndio nashangaa wengine wamesimama kama milingoti hapa. Ama uko pamoja na sisi, shuka chini kale ugali. Haleluya. Unajua kwa nini? Paulo na Sila wasingeshangilia vile, wangebaki kwenye vifungo. You release power of God by rejoicing. Hivi nafikiri ule uchungu unaondokaje ndani yako? Nguvu za Mungu zinavamia, zinaondoa. While you are doing what? Rejoice. Moment watu wanafurahi, ndio watu wanaachaga magonjwa yao sugu. Wakati wanafurahi, ndio wanadondosha. Why? You become alive in the spirit. Mwili wako unaanza kurespond. Hebu mshangilie Bwana Yesu tena. Hey! Ai, ai, ai. Baba, baba, baba. Ah. Sioni, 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 sioni. Sioni kushangilia, shangilia, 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 shangilia. Hey, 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 hey. Ah. Niambie, kama kuna mtu alikuja anaumwa kichwa, baada ya kushangilia hivyo bado kichwa kinauma, nionyeshe. You drop it. Unadondosha, huwezi kubeba. Hello. Ni most powerful healing for a Christian, joy of the spirit. Kufurahi katika roho. Umeona? Umeona? Ngoja nikwambie, matatizo hayo yanayokutesa, kama kila siku asubuhi unajipa masaa mawili ya kufurahi katika roho, sijui ungekuwa wapi. Pengine akili yako ingekuwa tuned another direction. Lakini usipo respond kwa joy, you go down continuously. You go down continuously. Hallelujah. Hallelujah. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume Paulo na Pastor anasema kanisa lilifarijika kwa furaha ya Roho Mtakatifu. Kanisa linaloteswa kwa furaha ya Roho Mtakatifu. Can you imagine that? Can you imagine that? Kwa furaha nini? Roho Mtakatifu. Kanisa la kwanza, sio la Sinza ambalo mpaka sasa hivi hamjapigwa risasi hata mmoja.
Lililokuwa linateswa. Practice joy, acha mambo ya kizamani. Hallelujah. Hallelujah. Furahi kila wakati. Na furahini katika Bwana, sio katika fedha zenu. In the Lord. Ndio in the Spirit. Furahini katika Bwana muda gani? Siku zote. Rejoice always, rejoice forevermore. Make it your life. Usisubiri Jumapili kufurahi katika roho. Ukisiki Jumapili ukija hapo utatupa shida. Uje hapo ukiwa umesha practice. Umesha practice. Umesha practice furaha katika roho. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Hallelujah. Tunaenda kutoa sadaka zetu. Na kutoa sadaka yenyewe unatakiwa utoe kwa furaha pia. Si ndivyo maandiko yanavyosema? Mungu anapenda mtu atoe kwa moyo wa uchungu, a cheerful giver. Cheer maana yake nini? Cheer ni expression ya furaha, si ndio? Sio mtu ambaye itakuwaje sasa? Cheerful giver.